Okay, so mtu akipata degedege ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukafanya? So kwa sababu kuna huduma za kwanza za kila kitu. Mtu yupo anapata degedege, wewe unaweza ukafanya nini pale? Kitu cha kwanza is just stay calm, relax, kwa sababu especially kama unamjua huyu ni mtu huwa anapata degedege. Degedege ikishakuwa imeanza, there's nothing you can do. Huwezi ukaistopisha pale, especially uko mtaani, uko nyumbani, uko kwenye daladala au upo sokoni pale, usifanye chochote. Au upo ofisini, mpo kazi moja mnafanya, mtu anapata degedege pale, relax. That's the first thing. Kitu cha pili cha kujua ni kwamba degedege inaweza kutokana na mambo mengi. Tushazungumzia hapo kwamba kuna sababu za degedege. Mtu anaweza akapata degedege kwa sababu nyingi sana. Sasa wewe hujui ni ipi. Kwa daktari anaweza akawa anajua ni ipi, wewe hujui ni ipi. Unachotakiwa tu pale ni kumsaidia yule mtu. Cha kwanza, ease the person down, msaidie kuanguka, sababu anaanguka hivyo. So you can just hold on to him, asije akaangukia kitu ambacho kikamuumiza zaidi, akaangukia jiwe au akadondoka kwenye ghorofa au akadondoka nje ya gari au akadondoka vyovyote anavyokuwa. Ukishapata mtu ambaye ana hali hiyo, msaidie hiyo katika ile kudondoka kwake. Pale chini pale anapoenda kudondokea, sawa, mlaze kiubavu, usimlaze hivyo akawa anaangalia juu na juu, kwa sababu anaweza akatoka na mapovu yakaingia kwenye mfumo wake wa hewa, akapata bronchoaspiration, ikawa ni process nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa msaidie alale kiupande ili yale mapovu yatoke na aweze kupumua. Utamsaidia kupumua vizuri. Akishakuwa yuko pale chini kwenye kichwa chake, tafuta kitu kilaini, shati lake, nguo yake, begi lako, nguo ya mtu, shati, chochote ambacho kipo ni chepesi kilaini, ni taulo la mtu, ni dekio, ni kitambaa, kiweke kichwani, kwa sababu asije akagonga kichwani. Kama kuna vitu vyote hatarishi pembeni, vitoeni, kwa sababu hajui pale anachofanya. Mawe, sijui kuna mtu ameweka jiko liko pale, mtu baba ni mama anapika paka akapata degedege, au ni mtoto anapata degedege mbele ya mama yake hapo, alafu degedege yenyewe ni hizi tonic clonic za kutetemeka na kwamba anakakamaa, alafu baadaye anaanza kuna ndio kutetemeka. Kwa hiyo unaondoa vile vitu vya hatari, visu, sijui nini, vikombe, toeni, mpeni space ya hiyo kupata hiyo hali. Usimkaze. Watu wengine wanaenda kumkuta mtu alipata degedege wakamfunga mikono huku nyuma, amemfunga yani kama vile ni mhalifu. Tunamsaidia hapa, kuna jini. Sawa. Yule mgonjwa anatakiwa aachwe, hiyo degedege ipite kwanza. Mapovu yale akisheni yanatoka nje, yasilale hivi, anaweza akamrudia, hiyo ndo hatari zaidi. Akishindwa kupumua inakuwa ni story nyingine. Sababu hata wakati huo pia upumuaji unakuwa mgumu sana. Kuna watu wengine wakati mwingine wanatoka kwenye degedege, kama ana rangi nzuri unaweza kumuona kabisa kwamba anakuwa blue. Lips zinakuwa za blue, kama ni lips ambazo ziko obvious, you can actually see ile blue. Maana yake ni kwamba amepata kitu tunaita cyanosis, yani oxygen kwenye tissues imepungua na hypoxia. Kwa hiyo anapata ile bluish color kwa sababu ya kushindwa kupumua katika kile kipindi cha ile degedege. Kwa hiyo mwache pale, mwache. Jambo lingine ambalo linalofuata hapa ni kwamba kama anapata degedege hii tonic clonic na ameshaipita, akiamka pale, mpe reassurance. Mara nyingi anakuwa amepoteza memory, wala yeye hajui ile tukio lililotokea. Anaweza tu kukuuliza limetokea kama ni mtu mzoefu. Otherwise unaweza tu kumuelewesha kwamba bwana, sikiliza, ulipata degedege, ulikuwa unatetemeka hapa chini, and just assure the person kwamba yuko kwenye sehemu salama. Katika hii mazingira yote ya hii process unayofanya hapa, hakikisha wewe upo salama pia. Sawa, isije kawa degedege kujua ghorofa nao umekaa unaning'inia hivyo unataka mshikilie, mnaweza mkaenda wote. Kwa hiyo you have to be safe. Actually your safety is the first priority hapo. Sawa. Sababu hatutaki wagonjwa wawili sasa pale, au tupate hatutaki casualty, nini, casualty, watu wawili, majeraha wawili pale wakati wewe ulikuwa unatoa tu msaada. Lakini sasa hapa ieleweke kwamba degedege kama nilivyosema ziko za aina nyingi. Mfano sasa huko nyumbani kwako mtoto wako amepata joto malaria, au amepata mafua makali, au amepata chochote ambacho kinaweza kupandisha joto kumpa degedege, tunaita febrile convulsions. Utafanya nini? Kwa degedege ambayo imetokea kwa ghafla, ambapo mtoto amepata degedege kutokana na homa, akishapita ile degedege, nyumbani kwako una dawa za kushusha joto, Kina paracetamol, hizi tunaweza antipyretics za kushusha joto, joto lishuke, kwa sababu anaweza akapata degedege ikawa ni simple febrile convulsion, au akaanza kupata zile complexes zikaanza kujirudia rudia, na kila degedege anayopata inamharibia ubongo. Kwa unachohitaji ni kwamba zile ziende zikiondoka. Kama mtoto wako ana ugonjwa ambao labda degedege kwake kitu kinajirudia, mfano watoto ambao wana kitu kinaitwa cerebral palsy, CP maarufu, anawezekana kana anapata degedege, afu ukawa umezoea kwamba hizo anapataga tu anaamka, yaani ushakuwa degedege kwa kitu cha kawaida, usikichukulie poa.
Watoto ambao wana cerebral palsy huwa wanapewa dawa zao zile za kuzuia anticonvulsants, whether ni phenobarbital au nini, kulingana na umri wake. Of course anapewa na zile folic acid bla bla bla, lakini kikubwa ni kwamba kama anapata zile seizures na zinajirudia, maana yake kwamba hapa kwenye dosage, hapa kwenye dawa anazopewa, dawa au dozi ya zile dawa, kuna namna ambavyo kunabidi kutokea adjustments. Kunabidi kutokea adjustments zile dawa. Zile dawa mtu anaenda kazimofuzishe. Kiswahili tunachoongea Bongo. Lazima pale kuwe na hiyo kitu. Sasa akishafika hospitalini kule kutakuwa na huduma za hospitalini. Mtu akifika kwenye degedege hospitalini inawezekana akafika sasa anatembea yuko vizuri. So atasaidiwa ku identify sababu ya degedege yake. Inaweza akachukua muda, wiki, wiki mbili, mwezi, lakini mwisho wa siku ku identify huyu degedege yake imetokana na nini. Imetokana na homa kwa juu, imetokana labda na ajali aliyopata, imetokana labda amepata kiharusi, imetokana labda amepata nini, kama ni electrolyte imbalance, imetokana labda na sijui ni idiopathic, inawezekana ni kifafa, tunaita epilepsy. Kwa kulingana au ni idiopathic, hatujui sababu. Tumetafuta sababu, doesn't seem to be any of the things that we know. Kwa anasaidiwa kutibiwa pale au anapewa huduma ya kwanza ya hiyo pale ndani ya hospitali. Kuna mtiririko wa hospitali ambao wewe sio lazima ufahamu. Kuna masuala lazima ya control your origin, kuna masuala ya kuidentify and control. Sasa kama ni febrile convulsions, kuna matibabu mengi. Mfano mtoto ambaye amepata homa ya uti wa mgongo atahudumiwa kwa staili yake. Lakini pia kuna sindano za anticonvulsants ambazo wanaweza kuchoma kama emergency case, au inawezekana pakawa na mfuatiliaji mwingine tofauti. Lakini kikubwa hapo ufahamu wewe vile vinavyokuhusu wewe kwa mazingira nyumbani ni vile ambavyo tumezungumza awali na kwenye febrile convulsions hapo. Mengine ashatulia tu, muulize, unajua una degedege? Ndio. Unatumia dawa? Una ugonjwa gani? Ni kifafa, ni kitu gani? Dawa zako zina, nenda hospitalini. Mtoto amepata degedege, mpeleke hospitalini. Akisha stabilize, tafuta hospitali ilipo karibu, fika pale. Sawa jamani? Don't try to be heroes and masters. Fikeni hospitalini. Asanteni.